Tena asubuhi ya leo mbele za Bwana Mungu wa majeshi. Ni nani aliye kama wewe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye rehema, unayeishi na kumiliki na kutawala? Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako Jehova. Asante kwa sababu ni wewe umetulinda, umetuamsha wenye nguvu na afya, hukutuacha katika usingizi wa mauti, umetuinua, umetuhuisha na pendo lako la kimbingu. Asante kwa ajili ya juma hili ambalo ni jipya, wiki hii ambayo ni mpya, unayotupa nafasi ya pekee ya uhai. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai Mungu wetu. Tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne, nasi tunakuabudu, tunakuinamia na kukusujudia, tunasikiri na kuimba, huu mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Baba, tunajiachilia katika mikono yako kwenye neema, saa na majira na wakati huu tena, tunakuinamia na kukusujudia Mfalme. Utukufu na heshima na enzi na nguvu na mamlaka na uweza na ujasiri zina wewe peke yako. Tunakuabudu e Bwana wa mabwana. Baba, asante kwa sababu ni wewe umetulinda na umetuokoa na ajali na hatari za kila namna, na saa hii tunajifunika kwa damu yako ya thamani. Hata tukiungama na kutubu Mungu wetu, yamkini tumekutenda dhambi na tukastahili kupotea hapa duniani na hata milele. Baba, ndipo tunapoanguka mbele za uso wako tukiomba rehema. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu ukaae mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, uturehemu. Uiondoe dhambi yetu, tufunikwe kwa damu yako ya thamani, tubadilishwe na kuwa watu wapya. Baba, ndipo ninapokusihi ukaonekane katikati ya watoto wako katika juma hili Mfalme. Tunawaombea wale ambao wanapita kwenye vipindi vigumu vya maisha, wewe mwenyewe ukawashike mikono yao, uwavushe katika kila majaribu wanayopitia. Tunawaombea wale ambao wanapita katikati ya maji mengi, peke yako ukawavushe Mfalme. Wanaopita katika mito ya machozi na wanaovuka katika bonde la vilio, uwashike na mkono wako ulio hodari. Na waombea vijana wote e Bwana waliovunjika moyo kwa safari ya maisha yao. Angalia, wengine wanahitaji kupata mahali pa kusimama kwa miguu yao, wengine wamemaliza masomo na hawana ajira. Hii ni wiki nyingine tena na mwezi mwingine tena kwao, na ni mwaka mwingine tena kwao. Na mimi ninawaombea, ninawafunika na damu yako ya thamani na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Ninakusihi ukapate kufungua milango, uitulize mioyo yao iliyochoka, e Bwana. Tazama, umenituma kwa neno lako ukisema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, ukisema na moyo wa Yerusalemu kuwa vita vyake vimeisha. Na mimi ninawaombea wale ambao mioyo yao imeunguzwa, imekatishwa tamaa, wameangalia magumu waliokutana nayo chini ya mbingu. Bwana Mungu wa majeshi, ni hawa ninaowainua mbele za uso wako na kuwataja mbele za uso wako wote wanaotusikia kwa njia ya redio, wanaotusikia kwa njia ya TV online, wanaotufuatilia kwa njia ya Upendo TV. Angalia walivyochoka wachache wao. Huyu aliyevunjika moyo kwa sababu ya hali ya kiuchumi na kifedha, maisha yake yamebadilika. Huyu aliyevunjika moyo kwa sababu amezimia moyo kwa sababu ya magonjwa aliyothibitishiwa na madaktari. Huyu ambaye ametumia dawa kwa muda mrefu. Angalia wajane hawa na yatima hawa, Baba ukawapiganie. Ninawataja mbele za uso wako tena kwa mara nyingine, na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, manguvu ya giza, mapepo, roho za laana, magonjwa na manguvu yote ya kuzimu, tunayafunga na kuyatupa nje kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunang'oa mapando ya kila namna, maroho ya uharibifu na laana, tunavunja vifungo na nira, tunang'oa kila mapando ya kuzimu kwa jina la Yesu. Mwana kondoo wa Mungu, damu yako ya thamani kapate kuwafunika watoto wako asubuhi ya leo, na upende kusema nasi tena katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya.
Na naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote ambao mmeweza kuhudhuria pamoja nasi katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo Bwana asifiwe. Tumpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Hii ni wiki mpya na ni siku mpya tena ambayo Mungu anatupa, na usitafakari juu ya mambo yaliyopita, tafakari mambo yajayo, kwa sababu ni ya baraka kwenye maisha yako. Haijalishi yale ambayo umeyapoteza, lakini ipo neema ya Jehova. Kama kuna washindi wangempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Natumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kuwakaribisha tena ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, the School of Healing. Na asubuhi ya leo nipende kutumia fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wachungaji. Hii ni wiki ya mwisho katika juma letu la kichungaji. Mwezi huu wa kichungaji, mwezi wa 9, mwezi wa Septemba ni mwezi wa kichungaji katika ushirika wetu wa Kijitonyama, na tunafika mwisho. Wachungaji wameendelea kupokezana zamu kwa zamu, na tunamshukuru Mungu. Wiki hii ni ya mwisho. Leo kuanzia saa 2 mpaka saa 12, saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, huduma ya Pastoral Care and Counseling itaendelea mpaka Alhamisi saa 12 jioni. Baada ya saa 12 siku ya Alhamisi, usihangaike kuja, mlango umefungwa. Punga mkono wako pamoja nami. Na tutakuwa na ibada ya maadhimisho siku ya tarehe 27, yaani Ijumaa ya kesho kutwa. Ijumaa hii ya wiki hii ndio tunakuwa na maadhimisho, na tutakuwa na ibada kubwa sana. Ni ibada kubwa. Huu ni mwaka wa 3 wa maadhimisho ya ibada hizo. Ni ibada kubwa ya chakula cha Bwana, ibada itakayoambatana pamoja na maombi na wachungaji. Baada ya kuwa wamekamilisha mwezi mzima wa kichungaji, watatoa baraka za kichungaji. Kila mtu atapata nafasi ya kupita kwenye mimbara, kwenye madhabahu na kupiga magoti na kutamkiwa baraka na wachungaji na umati na watu wote walioko hapa. Kila mtu atapokea baraka, na tunakutakia baraka ya kumalizia mwaka huu na kuvuka katika mwaka ujao. Unajua, unaweza ukawa umepinda, hata ukiambiwa unabarikiwa unaona bado ni matatizo. Tungekutajia nini kikubwa kuliko baraka? Hebu mpigie Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Blessing, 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 baraka. It is so powerful. Laana ni ya vizazi vinne. Usije ukaogopa laana au matatizo. Ni ya vizazi vinne. Biblia inasema, nami nitakipaliliza kizazi cha waovu baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne. That is the curse. Lakini Biblia inasema, nami ni Mungu nitakaye wabariki na kuwarehemu maelfu elfu. My God, nitawabariki, nitawabariki na kuwarehemu wale watakaonijia, nami nitawabariki kwa mbaraka wa vizazi elfu nyuma yao. Baraka is so powerful. Mtu akikutamkia, yani mtu akikwambia ubarikiwe, wewe mpigie Jehova makofi, kwa sababu it is so powerful. Ni mara elfu. Sasa huwezi kutafuta matatizo yako, yani matatizo ulionayo ya kazini, mapresha, matakataka gani unayobebana nayo. Hiyo ni ya 4%. Tunabebana sisi na 1,000,000, haitalingana na 4%. Baraka na laana ni kifo na usingizi. Na kama kuna wabarikiwa hapa, wangempigia Jehova makofi mengi. No matter the challenge you face, haijalishi changamoto ambayo Unakutana nayo. Lakini nataka nikwambie, your blessing is so powerful. Baraka zako ni kubwa sana. Kwa hiyo Ijumaa kutakuwa na ibada ambayo ni ibada maalum ya chakula cha Bwana, ibada maalum ya sadaka maalum ya shukrani katika mwezi huu wa kichungaji, mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu, lakini sadaka maalum ambayo tunasimama nayo mbele za Bwana kumwambia Mungu asante kwa matendo makuu katika maisha yako. Kwa hiyo najua utakuwa umejiandaa, na natangaza mapema kuanzia leo Jumatatu uanze kujiandaa. Lakini kubwa kabisa, njoo ukijua kwamba ninakwenda kupokea mbaraka wangu. Hata mimi mchungaji Kimaro tapiga magoti hapa, mchungaji mwenzangu aniwekee mkono, anitamkie baraka, kwa sababu kuna mahali naenda jamani. Jamani, kuna mahali mwenzio naenda. Kuna level ya anointing natembea nayo. Kuna level ya kifedha naenda. Kuna level ya kiuchumi naenda. Kuna level ya upako naenda. Piga kelele, sema next level, next level, next level. Yaani sio kwamba navyohubiri hubiri hapa mara nikohoe mara nikoholee kwenye mic ndio kipimo cha mahubiri haya. Yaani hapa ni kama na test mic. Kuna level nategemea kwenda hapo mbele. Na Biblia inasema usipoenda pamoja nami siondoki kutoka hapa. Lazima nipige magoti hapa, mchungaji anitamkie baraka, alafu ndio we ngoja baada ya Ijumaa nione hivi hivi, baada ya Ijumaa kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maana ya kwamba tunapozungumza juu ya kutiwa moyo, mtu akishatiwa moyo, mai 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 mai, ni mapinduzi ya Zanzibar yana afadhali. Pigie Jehova makofi mengi. Kwa hiyo nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie Ijumaa sio siku ya kukosa. Wale walioko mikoani ninawakaribisha, wale walioko nje ya nchi tunawakaribisha, walioko mataifa mbalimbali ambao wangependa kuungana pamoja nasi siku ya Ijumaa tunawakaribisha nyumbani mwa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, good morning class. Oho, hebu fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 9. Samueli wa kwanza mlango wa 9. Samueli wa kwanza mlango wa 9, nitasoma mistari 21 ya mwanzoni. Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Na nataka kufundisha pale kidogo. Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Biblia inasema, basi kulikuwa na mtu mmoja Mbenjamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Mbenjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, handsome boy. Sijui kwa nini Biblia inapenda watu wazuri, I don't know. Tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu kwake alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akawamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute hao punda. Uondoke uende ukawatafute hao punda. Naye akipita kati ya nchi ya milima ya Efraim, akapita kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya, na turudi baba yangu asije akaacha kufikiri habari ya punda akatufikiria sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mtu wa Mungu. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutokea kweli kweli.
Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini basi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya, twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule alimokuwamo mtu wa Mungu. Hata walipokwea njiani, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji. Wakawaambia, je, muonaji yuko? Nao wakawajibu wakasema, yuko, tazama yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu. Mkiingia mjini tu mara mtamwona, kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ili ale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anayebarikia dhabihu. Kisha hao watu walioalikwa hula. Basi kweeni sasa, maana wakati huu ndio mtakaomwona. Nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikia. Hata Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akisema, tafadhali uniambie, nyumba ya mwonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji. Tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulio nayo moyoni mwako. Na wale punda wa baba zako waliopotea siku hizi tatu, usijidhuru kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli, na jamaa yangu si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamin? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Amen. Tutulie tuombe. Baba, asante kwa sababu unatupenda na unatuwazia mawazo ya amani. Neno lako unalolituma kwetu ni neno litakalofanikiwa katika mambo yale uliolituma. Na acha neno lako lipenye katika maisha yetu leo na kufanikiwa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, tunazungumza juu ya neno kuu katika kitabu cha Biblia, mlango wa Samueli wa kwanza mlango wa 17, Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32b, Biblia inasema asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Na tunazungumza juu ya title inayosema usizimie moyo. Na tunaongelea juu ya the power of I am, the power of I am. Hapa asubuhi ya leo nataka kuzungumza juu ya kupoteza punda na kupata ufalme. Kupoteza punda na kupata ufalme. Ni kanuni ndogo sana, na hapa nipende kusema, ninasema na watu wachache ambao wanapitia au wamevunjwa moyo na vitu ambavyo walikuwa navyo na vikapotea maishani. Iwe ni nafasi, iwe ni jina, iwe ni afya, iwe ni kiungo cha mwili, iwe ni kazini, iwe chochote kile ambacho unafikiri kwamba unapitia katika kupoteza. Lakini kuna wale ambao wanafikiri katika kupoteza ndio wamefikia mwisho wa maisha yao. Biblia inasema juu ya mtu mmoja aliyeitwa Sauli na punda wa baba yake wakapotea. Baba yake aliitwa Kishi, na baba yake akamtuma Sauli aende akawatafute hao punda. Alipotuma kwenda kuwatafuta, wakaenda wakapita Shalisha, wakapita milima ya Ephraim, wakapita maeneo mbalimbali. Baadaye vyakula na maji na fedha vikawaishia wakiwa njiani. Na Sauli alikuwa na mjakazi au houseboy wa nyumbani kwao. Na yule houseboy, kama fedha za mtoto wa tajiri zimeisha, za houseboy zinabakiaje? Yani Mungu ana njia za ajabu. Biblia inasema ya kwamba Sauli akawa amefilisika, vitu vyote vimeisha, na hapo ndipo ambako anavunjika na kuzimia moyo, kwa sababu punda waliopotea hawajawaona. Na ukumbuke tukizungumza punda zamani ni kama mtu alikuja akaiba yadi ya magari, yani punda ndio walikuwa wanatumika kama usafiri na kama magari. Kwa hiyo tunapozungumzia punda tunazungumza ni kama vile uvamizi umekuja nyumbani na magari yaliyopakiwa kwenye car park zaidi ya 10, 20 yameondoka. Kwa hiyo familia ilikuwa tajiri kwa sababu walikuwa wanamiliki hao punda na punda wamepotea. Na ndio usafiri wa zamani hizo. Na Biblia inayosoma inasema walipoenda kutafuta Shalisha, wametafuta milima ya Ephraim, wametafuta kila mahali, walipokwisha na Sauli alipokwisha kuzimia moyo, ndipo akamwambia yule mtumishi wake ya kwamba sasa turudi nyumbani tu, manake baba yangu anaacha kufikiri juu ya punda, anaanza kufikiri na maisha yangu, na yamkini pengine nimekufa na hawezi kuamini ya kwamba stili niko hai mpaka sasa. Lakini Biblia ninayosoma inaniambia yule mtumishi houseboy akamwambia Sauli, usirudi nyumbani, usirudi nyumbani. Hapa mimi ninafahamu pana muombaji, muonaji, mtumishi wa Bwana, nabii anaitwa Samueli. Tuende kwake, yeye huwa anaona mambo mengi, atatuambia habari ya safari ya maisha yetu. Sauli akamwambia, tumemaliza kila kitu, hatuna fedha, hatuna zawadi, hatuna sadaka, hatuna kitu ambacho tunaweza tukampelekea huyo mtumishi wa Mungu ambaye unaniambia ni nabii. Yule dogo akamwambia, mimi kwenye mfuko wangu nina vipande viwili vya fedha, nitakwenda nimpe yule mtumishi wa Bwana sadaka, lakini twende, tusiache kwenda. Moyo wake uliokuwa umezimia Kwa habari ya safari, ukafufuka, akaendelea mbele. Na kumbuka ya kwamba nazungumza juu ya the power of I am. Ndani ya Sauli Mungu ameweka ufalme na anakuwa the first king of Israel, the first king of Israel, mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Na kama ni mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli, Mungu amemwandalia hicho kitu kiko ndani yake, that is the power of I am. Lakini yeye akiwa kule porini anajiona ya kwamba nimeenda kutafuta punda. Nilizungumza tena juzi na acha nikukumbushe, mtu anayekutia moyo duniani ni wa maana sana kwako. Pengine kesho na kesho kutwa nitazungumza juu ya wavunja moyo, kwa sababu wako watu professional wa kukuyeyusha. Wapo mavunja moyo, yapo duniani, na Mungu akuepushie na hilo balaa. Lakini mtu anayekutia moyo anakutia moyo kukufikisha mahali ambako Mungu anakusudia ufike. Ni kijana house boy, ni kijana wa nyumbani. Sauli akiwa nyumbani anakunywa juisi, anaenda kuogelea kwenye swimming pool. Huyu kijana anapalilia maua. Na maisha ya Sauli na huyu kijana yalikuwa na urafiki. Ndio maana nakwambia usidharau mtu. Usidharau mtu. Unakutana na mtu unabenyaminya mdomo, achana na hiyo habari. Utasaidiwa na mtu usiyedhania kwamba anaweza kukusaidia hapa duniani. Kama Sauli angekuwa anakaa vibaya na huyu kijana nyumbani na kumnyanyasa, anambia mtajua na punda zenu. Mimi ni wakutoa hela zangu, mimi nikampe mtoto wa bosi hela, naenda kushughulikia maisha ya nyumbani. Ya kazi gani? Hela zangu nani atanilipa? Lakini hakuwa, waliishi friendly. Anataka kuondoka, anamwambia bwana, unaondokaje? Acha mimi nikusaidie, nitakukopesha, ninazo shilingi 2, tutaenda huko na fedha 2, vipande viwili vya fedha ninazo zimebakia, ninaweza kukulipia kwenda huko. Na anampa na mawazo ya kwamba hapa pana mtu hapa anaweza kutusaidia. Wapendwa mabibi na mabwana, kwanza nimewahi kufundisha hapa mfululizo juu ya self discipline, nidhamu binafsi. Kama unaishi hapa duniani, kaa na watu vizuri, ishi na watu vizuri. Kama uko kazini, acha kiherehere cha kuchongea chongea watu. Utajua huyo unayemchongea leo, kesho atakuwa kwenye position gani. Acha roho mbaya. Lakini nataka nikuhakikishie, hata kabla sijahubiri hapa, days are numbered. Siku zinahesabiwa. Leo unawezekana ni bosi, una nafasi na una maamuzi na muhuri. Kesho, kwanza nikuambie tu, leo ikipita, expire date yako ya kuwa kwenye hicho kiti nayo imesogea. Yaani leo ukirudi ofisini, siku yako ya kuwepo hapo nayo imepita. Yaani ndio unazidi kwenda, wapishe wengine waje wakae hapo. Hamnielewi kwa sababu hamtaki. Iwe ni position kubwa ya namna gani, expire date yako iko pale. Kwa hiyo haukai hapo daima. Na watu wengi hasa wa Afrika hawaelewi kwamba mahali ambako wapo hawakai daima. Huwezi kukaa hapo daima. Lakini nataka kusema namna ambavyo Sauli aliishi na huyu kijana vizuri. Na anafika mahali anamwambia, tafadhali bwana, usirudi nyumbani, twende tukamtafute Samueli. Biblia inasema wakaenda wakamtafuta Samueli, na walipokutana na Samueli, kumbe Mungu ameshasema na Samueli ya kwamba kesho majira kama haya ninakuletea mfalme wa taifa la Israeli. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa nini nakwambia Ijumaa ni siku ya muhimu? Ijumaa ni siku ya muhimu kwa sababu Haliwezi kupita neno lolote la kutiwa moyo alafu ukabaki kama ulivyo. Never. Hiyo haiwezi kutokea. Kama Mungu amenitumia leo kama yule houseboy wa Sauli, wewe hata ukiniita mchungaji Kimaro umekuwa kama yule houseboy wa Sauli. Yes. Na kwa kweli nikijiangalia juu mpaka chini, yani nina misili ile houseboy. Lakini nataka nikuambie kuna mahali ambako unaenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Pigie Jehova makofi ya shangwe, pigie tena Mungu vigelegele. Haleluya. Acha nikuambie hivi upate kuelewa na kujua kile ambacho nataka nikwambie asubuhi ya leo, ya kwamba kuna kupoteza kunakotafuta kupata. Nitarudia tena. Kuna hapa duniani katika maisha ya kawaida, katika maisha ya kawaida na katika kanuni ya maisha, kuna kupoteza, kuna kupoteza kunakotafuta kupata. My God. Narudia tena. Katika kanuni za maisha, the law of life, the law of nature, kuna kupoteza kunakotafuta kupata. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho umepoteza, usifikiri ya kwamba ndio nimeisha. Badala yake umepoteza punda na utapata ufalme. Hayo makofi hayatoshi. Kama kuna watu wanaonielewa hapa, hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie umepoteza punda na utapata ufalme. Umepoteza punda na utapata ufalme. Tofauti ni kubwa sana kati ya valu ya punda na ufalme. Punda hautawalinganisha na ufalme. Ukiwa mfalme unamiliki punda wote wa taifa zima. Kama punda wa familia walipotea na Bwana akaamuru ya kwamba umepoteza punda unapata ufalme. Mabibi na mabwana, acha nizungumze na wale ambao wamevunjika moyo kwa sababu ya vitu ambavyo wamepoteza, iwe ni hasara kwenye biashara, yawe ni maisha ya kawaida. Ninasimama kwenye madhabahu hii kama ishivyo Jehova, umepoteza punda utapata ufalme. Washindi wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. My God, my Lord. Wapo watu ambao walikuwa wanafurahia, ambao walikuwa wanaona kitu fulani ulikuwa nacho, sasa haunacho tena, na wamebaki kwenye mashangilio akisema umeisha. Nisaidie kuwatumia SMS baada ya ibada hii ya kwamba hawa ni punda wamepotea. Tarajia ufalme ambao utakuwa unamiliki punda zote. My, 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 my. Hivi kuna washindi hapa? My God, my Lord. Haijalishi wiki hii na miezi iliyopita na katika maisha yako ni mambo mangapi umepoteza. I declare, ninasimama hapa kama mtumishi wa Bwana saa 12:27 saa za Afrika ya Mashariki alfajiri, ninawatangazia ninyi nyote kama mtumishi wa Bwana, I declare na I decree, ninatangaza waziwazi, umepoteza punda utapata ufalme kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. My, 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 my. Ninawaona watu ambao Jehova anawabadilisha. Haubaki pale pale, unaenda kwenye next level in the name of Jesus. Ay. Ninakutakia baraka za Bwana kwa sababu ninaona mahali ambako ulikuwa unalilia, ulikokuwa unatazama, mlango mmoja umefungwa, Jehova atafungua milango mingine 7. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Nisaidie kupiga high five kwa watu 4 5. Waambie mpendwa, umepoteza punda. Nimepoteza punda, nitapata ufalme. Nimepoteza punda, nitapata ufalme. Nimepoteza punda, nitapata ufalme. Na mimi ninasimama mbele za Bwana asubuhi ya leo. Acha nitoe unabii juu yako. Ufalme wa Bwana Mungu wa majeshi na uje juu yako kwa jina la Yesu. Ufalme wako uje. Kila asubuhi tunaomba ufalme wako uje. Na mimi ninatabiri asubuhi ya leo, Ufalme wa Bwana Mungu wa majeshi na uje juu yako. Hautabakia peke yako. Oh my God, my Lord. Hautabakia kama ulivyokuja. Uliondoka na wazo la kutafuta punda, utarudi ukiwa mfalme. Wako wapi akina Sauli hapa ambao wanasema haijalishi vile vitu ambavyo kwangu vimepotea, iwe ni heshima, my God, iwe ni heshima, liwe ni jina, iwe ni vitu vyovyote vile, iwe ni position, vyovyote, lakini nimepoteza ufalme, nimepoteza punda. Bwana atakubadilishia. My God, my God, ninatangaza waziwazi, Jehova atakubadilishia. Ni punda kwa ufalme. Yeah. Punda kwa ufalme, punda kwa ufalme, punda kwa ufalme, punda kwa ufalme. Wako wapi washindi wanaosema Jehova atanibadilishia? Hebu weka mikono yako pamoja nami. My God, my Lord, piga kelele, sema exchanging program, exchanging program. Punda kwa ufalme, punda kwa ufalme, punda kwa ufalme. Ninawasikitikia wale ambao walikuwa wanacheka wakisema umeisha, umefulia. My God, ambao walikuwa wanafurahia ya kwamba hapo ulipo hautainuka tena. Ninatangaza waziwazi, Bwana amekubadilishia the way of thinking, the way of performance, the way, my God. Wako wapi watu wanaosema Bwana amenibadilishia, ameniondolea punda, amenipa ufalme? Usiogope juu ya madeni ulionayo, ni punda wamepotea, Bwana atakupa ufalme. Usiogope juu ya financial crisis, economic crisis ambayo unapitia. Bwana ameondoa punda, ataleta ufalme. Na mimi ninasema na duka lako, ninasema na biashara yako, ninasema na ofisi yako, Bwana ameondoa punda, ataweka ufalme. Akina Sauli wangepiga vigelegele hivi. Sijui kama naongea na watu wanaoelewa hapa. My God, my Lord. Kwanza nimewasikitikia adui zako wote. Ningetamani asubuhi kama ningeweza kuwaona, ningewapa hata ofa ya chips mchana huwa leo. Chips kuku. Yaani ningewatafutia ofa ya chips kuku adui zako wote. Balaa ni kwamba siwezi kuwapata, lakini ningewapa ofa this Blue Monday. Yaani leo ningewapa chakula cha mchana kwa kuanzia nao Jumatatu hii, kwa sababu majungu yao yote yameondoa punda. Ayayaya, yameondoa punda yakaleta ufalme. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema punda wameondoka, wameleta ufalme? Kama kuna wachawi, kama kuna wazandiki, kama kuna wabaya, kazi yao ni kuondoa punda na kuleta. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ninawabatiza ninyi wote, muwe wanaume muwe wanawake. Leo ninawaita Sauli. Tena Sauli alikuwa handsome boy, na mpokee na uhandsome na beautiful na pokea. Njia ile uliotokea ukitafuta punda, ukiwa na msongo wa mawazo juu ya kile unachokitafuta, Bwana atapandisha value yake. Haitakuwa punda, utakuwa ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Hazitakuwa punda, utakuwa ufalme. Kama kuna vitu ambavyo ulikuwa umepoteza, futa machozi asubuhi ya leo. Futa machozi kwa damu ya Yesu. Futa machozi kwa damu ya Yesu. Ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akukutanishe na malaika. Unajua wapendwa, sio lazima ukutane na mabawa malaika akiwa anafanya hivi ndio ujue umekutana na malaika. Acha nikuambie, neno hili la asubuhi ni neno la ufalme. Mimi ni kijakazi wako kama yule aliyekuwa anafanya nyumbani kwa kina Sauli. Na kwa bahati nzuri umekaa na mimi vizuri, ndio maana nimeamua kuamka alfajiri na mapema, pamoja na kuchoka nikaja hapa. Na Bwana Mungu amenituma nikuambie, punda zako zilipotea, Badala yake unapokea ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Mtu aliyekuwa amevunjika moyo na ukasikia Mungu anatuma neno la watu waliozimia moyo ya kwamba watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu. Sema na moyo wa Yerusalemu kawaambie vita vyake vimeisha. Ukisikia mahali popote umetiwa moyo, hebu nenda. My God. Ni kama gari imeishia mafuta porini na kuna simba pengine ni katikati ya mbuga za wanyama, alafu unatembea tu kidogo unakuta 0.00 kilomita pana sheli au pana kituo cha mafuta. Nakwambia hata kama ni semitrela utaisukuma na itakutana na kituo cha mafuta, na baada ya hapo ni moto mdundo, utaeleweka sawa sawa hapo. Na mimi nataka niwaambie, hata kama tunashindwa kupush, beba kidumu, nenda kachukue mafuta, chaza hapo na safari iendelee. Wako wapi watu wa kidumu hapa? Wangepiga makofi. Na waambieni hivi leo, neno la kutiwa moyo, Sauli hautarudi na punda peke yake, punda watarudi na ufalme utarudi nao. Wanaopokea wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Inua mkono wako juu, inua mkono wako, nataka nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Hawa ndio akina Sauli, moyo wangu unakuadhimisha kwa ajili yao, ninawafunika damuni mwako. Umenituma kuwatia moyo, mbele yao kidogo kuna baraka za ajabu. Asante maana umeondoa punda na umeleta ufalme. Asante maana umebadilisha maisha yao na njia zao. Wabariki Mungu Mwenyezi waingiapo, wabariki watokapo. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, ninaomba uwashike na mkono wako ulio hodari na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Washike na mkono wako e Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu utakayewaheshimisha. Nami ninatangaza heshima juu yao, heshima kubwa ya mataifa yote ya dunia. Acha waende wakauone mkono wako. Wabarikie Mungu Mwenyezi sasa na milele. Ninaomba usikubali dhabihu na sadaka zetu, na utukubali sisi na sadaka zetu daima. Ninaomba na kukusihi kwa ajili ya wiki hii na mchana huu wa leo na kila mahali wanakoenda, ukawakutanishe na baraka zao. Wabariki waingiapo na watokapo, sasa na hata milele. Amen. Wachungaji, inueni mikono yenu kuwabariki watu hawa, na pokeeni baraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Umepoteza punda ukauone ufalme. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Naomba uchukue dhabihu na sadaka yako asubuhi ya leo. Chukua dhabihu na sadaka yako unapomtolea Bwana. Usiache kuungana tena pamoja nasi jioni. Jioni tutaendelea hapa. Tunajua kuna semina Mwakasege ambayo inaisha saa 12 na sisi ibada yetu inaanzia saa 12. Ni very special week kwa sababu ya somo tulionalo na umuhimu wake. Tunajua ya kwamba bado tutashirikiana kwa pamoja wakati wa jioni. Kwa hiyo natumia fursa hii kusema ibada ya jioni inaendelea na haitapingana na semina ya mwalimu, sababu mwalimu yeye anamaliza saa 12 na sisi tunaanza saa 12 na nitaanza kufundisha kuanzia saa 1 usiku. Ni very special week kwa ajili ya ujumbe huu maalum na kwa sababu ya maandalizi ya siku ya Ijumaa. Kwa hivyo semina inaendelea na sisi tunaendelea. Baada ya kutoka uwanjani bado tutakuwa hapa kwa sababu nitaanza kunena kuanzia saa 1. Tunatofautiana kwenye masaa kwa mara hii tu, lakini mara nyingi huwa tunaahirisha, lakini kwa sababu ya kupoteza punda na kupata ufalme tutaendelea.
Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Ninakuomba sasa uchukue sadaka yako nzuri, ukimtolea Bwana dhabihu na sadaka, na ukienda kazini uso wa Mungu uende pamoja nawe. Na wale ambao wanahitaji a very special prayer watakuja huku mbele kuombewa na wachungaji. Na endelea kuomba maji kwa ajili ya wachungaji na kwa ajili ya watu wanaokuja hapa kwa Pastoral Care and Counseling. Tunahitaji kupata maji mengi kabisa ya kutosha, maji ya kunywa. Mungu awabariki na asanteni kwa kufika kwenye ibada hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia mambo ya maisha yangu, ameniambia mambo ya maisha